Yananiliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Unafikiri kulia kazi ndogo eti?
Wewe binti.
Hivi wewe, hii nayo ni ofisi au mimi niogope hii kibarua? Hmm? Yaani kwa taarifa yako wewe mwenyewe nilikuwa nakumendea vizuri sana. Ila bahati yako tu, yaani bahati yako ni Mungu wako.
Yaani mama, mimi nimepishana kauli. Yaani ndo mara ya kwanza nimepishana kauli tu na mteja kidogo. Tena mimi hata sikumuona, bahati mbaya mama, nimemgonga vitu vikadondoka.
Unakumbuka maneno yangu sana, eh? Unakumbuka maneno yangu nilikwambia hakunaga mtu mjanja kwenye kuleta ugomvi, lazima utapigwa tu. Umeona umepigwa kichapo kibaya.
Ila if dad kwa napendaga kuja cheap places like this.
Wow.
Yani mimi I thought tunaenda sehemu hiyo.
Nashukuru kwa kuungana na mimi mchana wa leo kupata lunch pamoja. Nashukuru sana, hivi ndivyo inavyotakiwa.
Hata mimi nashukuru chakula chao ni kizuri. Unajua mimi ni mtu wa diet sana eh. Lakini chakula chao yani nimekipenda kwa kweli.
Lakini umekuwa ukiniogopa, kila nikikupa ofa nakataa vipi?
Hapana, sio kukataa, yani unakuta tu labda kazi nyingi pengine au labda unanikuta kama nilivyokuambia mimi nafanya diet. Kwa sometimes mchana nikishakunywa green tea tu inatosha. Sio kama nakataa, ila nimepapenda kwa kweli, chakula chao ni kizuri sana yani sana.
Ndio mahali petu tunakulaga hapa.
We, kumbe aise.
Sasa lakini kuna kitu kimoja. Ombi langu bwana, ombi langu. Hebu nifikirie basi.
Adrian, sijui ni kwa nini hilo swala kila siku unapenda kuliraise, lakini mimi nishakwambia haiwezekani. Yaani ninavyokuchukulia wewe kama navyomuona Mr. Edward, alafu tuna yani sijui nisemaje.
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Huwa napata shida sana usiku. Na leti kama ningelikuwa ninaota kwa kutamka maneno, saizi hata mke wangu ningejua. Yaani kila nikiweka usingizi tu picha yako hii hapa. Unajua mimi na wewe bado kushika kimwili tu.
Yesu.
Lakini kimawazo na kindoto tayari bwana.
Adrian,
Nakuona Adrian umehamia mtandao mwingine.
nashukuru kwa lunch sababu sihitaji
Haya asante. Haya, asante. Nakuja.
Unaniogopa?
Sikuogopi, ila siko kwenye mudi ya kugombana. So,
Bado uogopi? Bring it. Bring it. Bring it. Thank you. Thank you.
Kaa chini. Moto uliowasha sidhani kama utauzima. Sasa umefikia pabaya. Na ole wako kijaribu tena. Nitakachokufanya utajuta kuzaliwa. Huwezi kuniambia mbele za watu na mimi.
He just hit me. Kwa hiyo Adrian kanipiga mimi kwa sababu ya yule dada.
Ndani ya maisha ya bongo tabasamu litarejea. Yeah. Furaha yangu itarejea ndani ya maisha ya bongo, tabasamu litarejea. Yeah.
Mr. Adrian.
Ah.
Heshima yako baba.
Safi mitaalamu.
Sawa, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Nakuona baba, nakuona.
Pole na kazi.
Asante, asante sana.
Vipi? Naona afya yako iko vizuri sana.
Mimi mzee niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipa afya njema, nimeamka safi.
Sawa sawa. Ah, vipi faila ya jamaa umemaliza?
Lile faili litakuwa tayari mpaka mchana, lakini kila kitu kipo sawa.
Fanya hivi. Nikiwa photocopy, wape faili lao.
Hilo limepita.
Najua ile kidogo waboreshaji kidogo.
Wale wako vizuri.
Eh?
Wako vizuri kabisa wale.
Kweli?
Acha kuchezea.
Sawa sawa. Tunahitaji makastomers kama hawa.
Hilo jambo dogo sana Mr. Adrian.
Ndio. Sawa. Sasa vipi? Basi ya mwana ofisini.
Michelle alinipigia simu akaniambia leo ataweza kuwa na udhuru, lakini kesho atafika ofisini.
Tuombe Mungu.
Ndio. Naona kidogo mambo yako, nikiona umetupia vitu kama hivi, nakumbuka enzi hizo huko Morocco.
Ah, unajua kabla Morocco nilianzia Mombasa. Kutoka Mombasa nikaenda airport, nikaenda Argentina. Kutoka Argentina nikaenda Tokyo. Kutoka Tokyo nikaenda nani hapa?
Wapi? Kisarawe au?
Ah, sio Kisarawe.
Mzee Mwongo wewe.
Taiwan.
Taiwan?
Eh.
Mzee Mwongo wewe.
Ah, sasa wewe unafikiri una uongo wangu mimi? Nimekaa Mombasa. Kutoka Mombasa nikaenda airport. Airport nikaenda Morocco Kinondoni. Ah, Morocco Kinondoni nikaenda Taiwan. Yaani Tuliani. Kutoka Tuliani nikaenda Tokyo, maana yake Tukuyu. Sasa nimedanganya nini?
Tukuyu. Mzee Mwongo wewe. Kumbe hata nje hujafika hapo. Eh?
Hayo majina hapa hapa Bongo. Bwana hivi nikisema kama vile nini nafikiri labda ni nje.
Haya, basi sawa. Basi sawa, mimi niko ofisini.
Haya, kafanye kazi kwa mimi.
Nashukuru baba.
Haya.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Wait. What? What do you mean nisitaki kwenda Boston? Please. Naomba nisikilize. Siendi Boston kwa ajili ya kwenda kuzurula au kwenda kushangaa. You know mimi sio mshamba na Marekani. Then what are you talking about? Okay, fine. What am I supposed to say? What am I supposed to tell them? You need to understand this. Damn it. Nisikilize. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi jinsi nilivyojitahidi, jinsi nilivyoweza kufocus na masomo yangu kwenda kusoma nje, then you are telling me I'm not going? Okay. You're the boss. Siwezi kuingilia maamuzi yako. Sawa.
Isabel, are you okay?
I'm good.
Unasema?
Hujaenda ofisini?
No, sijaenda leo na sijisikii vizuri. Kazi zangu nafanyia nyumbani.
Unaumwa?
Ya, nahisi kama na headache ambayo nimekunywa Panadol lakini akiache. Uko sawa?
Mm.
Okay.
One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Karibu Adrian, lakini baba hayupo.
Asante. Nashukuru kwanza kwa kunikaribisha, lakini pia sikuja kumwona babako. Nimekuja kuona wewe. Na kikubwa kilichonileta kuja kukuomba samahani kwa yale yote yaliyofanywa na Kamila jana.
Adrian bana, yani hala hukutakiwa kusumbuka kiasi hicho.
Hapana. Unajua nimeona kwamba pengine yamekukwaza ndio maana hujatokea kazini.
Nikwambie kitu? Huwezi kucontrol matendo ya Kamila. Yule ni mtu mzima, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo, yani kama ndo hicho kimekufanya utoke safari ndefu yote kuja huku, pole sana na asante kwa kujali.
Hapa nimesikia vibaya sana na nimekuja kuomba samahani. Isipokuwa aombaye samahani kwa desturi ya ukarimu mara nyingi hufanikiwa.
Okay. Anyway, utatumia nini?
Hapana, mimi si mkaji. Nitakula siku nyingine bwana.
Haya, sawa.
Mimi naenda.
Sawa, karibu.
Naenda.
Karibu siku nyingine Mr. Adrian.
Naenda. Kama nimeona malaika gani sijui.
Haya bana.
Unajua Waswahili wanasema kwamba ukicheka sana ndio unaishi vizuri. Lakini mimi nahisi kwamba nikikuona wewe ndio maisha yangu yanaongezeka. Asante.
Haya, karibu.
Kuna watu wameumbika bwana. Mungu alitulia.
Umetoa wapi?
Angalia ndani, angalia. Wewe angalia ndani.
Umetoa wapi?
Sasa mimi nitaiba kwani hiyo mimi nina tabia hiyo.
Wallet nimeacha wapi? Eh?
Dadi amerudi, amepoteza wallet, yani amerudi amechanganyikiwa ile mbaya.
Kapoteza nini?
Dondosha. Alikuwa sijui anatoa nini akadondosha.
Umeuona kabisa na mwenyewe.
Ndio. Yaani hata huyu kwanza huyu mwenyewe jina na kitabu na picha yake hivi.
Sasa mwanangu.
Nikafanya mpango wa genge.
Naomba tu mrudishie.
Yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni, Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke. Mbaya zaidi, wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.